Chama cha ANC kaunti ya Kakamega wamepinga vikali uamuzi wa uongozi wa chama hicho wa kuungana na chama tawala cha UDA. Uamuzi huu wa utata ama unaleta utata uliotangazwa wiki iliyopita, viongozi wa zamani wa kaunti hiyo wakisema kuwa hawashirikishwi na hawakushirikishwa katika uamuzi wenyewe, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Violet Auma.
Tulikuwa na imani tukajua ya kwamba unaweza kupeleka Waluhya mbele, lakini umeleta Waluhya down.
Wakizungumza mjini Kakamega, waliokuwa viongozi wa chama cha ANC wakiongozwa na mwenyekiti wa zamani wa kaunti Tony Maleche walionyesha kutoridhishwa na muungano wa UDA na ANC.
Itakuwaje mko na watu safari moja mnatembea, alafu wewe unatoka kwa hiyo safari unatuacha sisi wenye tulikusukuma mbele, sasa unaenda peke yako kujipendekeza kwa chama cha UDA. Sisi hatutaenda kwa chama cha UDA.
Viongozi hao walimkosoa vikali aliyekuwa kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, wakimtaja kuwa msaliti wa jamii ya Mulembe.
Hakuna kitu chochote party leader wetu ametusaidia, ila kazi yake ni kutuacha nyuma, yeye anaenda mbele. Tumezalia, tulikuwa waaminifu kwa chama.
Walisema kuwa ni wakati wa kumtafuta kiongozi mpya na mwenye maono na mwenye uwezo wa kuongoza kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
It is high time Waluhya wafikirie ni nani wanaweza kusukuma mbele, lakini sio Musalia. Umetusaliti kwa njia mbaya, kumbe huwezi kutuletea upresident. Kazi yako ni kufuata watu wengine na kubadilisha vyama na kufanya biashara na sisi.
Aidha, walikosoa utawala wa Rais William Ruto wakidai kuwa jamii ya Mulembe haijanufaika kivyovyote tangu alipochukua hatamu za uongozi takriban miaka 2 iliyopita.
Ni kitu gani ambaye ametufanyia sisi kama Waluhya? Hata Mumias yenye wanasema Mumias bado inahangaika. Mumias bado inahangaika. Ni Waluhya wangapi wako na share kwa hiyo Mumias Sugar Company?
Kauli hizi zinaonyesha mgawanyiko mkubwa ndani ya chama cha ANC, mgogoro huu ukiongeza mvutano wa kisiasa katika eneo la magharibi ya Kenya, wakazi nao wakitoa hisia mseto.
Hataki mtu atoke huko juu atuambie tufanye hivi, hapana. Tutaamua ile ambayo tutafanya, ile chama ambayo tutaenda.
Tukiwa tu Kenya mzima tu tuna chama kimoja, serikali hatutaona makosa ya nini yenye iko ndani ya serikali.
Ni kuleta tu umoja wa kitaifa, kwa sababu ukiona watu wa mlima wanasema mlima ni yao. Hata juzi Kajako amesema ataungana na vyama vingine, lakini loko buku ni yao.
Makosa makubwa sana, kwa maana tutakosa nyumba in case of anything. Kwa hiyo kwa serikali kihappen vibaya, akitoka hatakuwa na mahali pa kujikinga, maana nyumba itakuwa imeshabomolewa.
Hata vyama zinaweza ungana, hata zikuwe 100, zikuwe 200, lakini kitu cha muhimu sisi kama Wakenya, kitu tunataka ni kazi ifanywe.
Violet Auma, TV47.